Ndugu jamaa na marafiki wote mnaofuatilia katika ukurasa huu, leo ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuibariki na kuweza kukutana tena kwa ajili ya kuendelea mwendelezo wetu tunaoendelea kufunza vitu mbalimbali kupitia ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii ili uweze kupata habari na kujifunza vitu ambavyo usivyovijua. Naam, leo hapa mbele yetu tunawaletea dawa nzuri sana, lakini dawa hii inaitwa mpapatiko au mpapa. Maana ya kuita kitu jina kama hilo, huu ni mti ambao mti wake ni wenye uchawi mkubwa sana, yaani una masuala mazito na una mambo kibao ambao leo mimi nimeona niwafunulie kidogo ili uweze kujua kwamba mpapatiko ni mti gani na unaitwa mpapatiko au unaweza kuita mpapa. Lakini mti huu wenye uchawi mkubwa sana kama nilivyoeleza, na pia hapa Tanzania mpapatiko original unapatikana katika baadhi ya mikoa, lakini mikoa hiyo ni mikoa ya Tabora ndio unaweza kupata mpapatiko mzuri, mkoa wa Tanga ambao ni wilaya ya Lushoto, hapo unapata mpapatiko mzuri. Mti huu ni hatari sana katika masuala ya kimapenzi, masuala ya mvuto, masuala ya biashara na masuala ya uongozi. Yani kama wewe ni kiongozi unaongoza, takiwa mti huu uwe nao, na mambo mengi mengi kweli kweli. Sasa mimi nimewapa faida chache ili wewe kama ni mtumiaji au umeusikia ukautafute, au kama na tatizo lolote ili ukusaidie. Sasa katika mti huu, katika ulimwengu ambao ni ulimwengu wa kiganga, kwa sababu kuna ulimwengu wa kiganga ambao mti wa mpapatiko ni toleo ambalo linaendana na mnyama mmoja ambaye wa porini anaitwa ngekewa. Kama unamsikia ngekewa, watu wakitaja, watu wakiimba, sasa ujue mti huu una uelekeo na ngekewa. Kama unavyosikiliza uone maajabu yake. Sasa basi mmea huu wa mpapatiko ni picha ya mnyama, yani tuonyeshe kwamba ni picha ya ngekewa. Sasa ukiukata mti huu kwa mpapatiko baada ya dakika 10, yani ukiisha kukata mti huu ndani ya dakika 10 unakuwa umefunikwa na siafu au sizimizi. Kwa ufupi, mti huu una marohani wakali sana wa mvuto. Yaani utakapoenda ukaukata mti huu ndani ya muda mchache ya dakika 10, utakuta siafu wamejaa katika ndani ya mti huu. Huo ndio maajabu yake. Pia kama wewe ni mfanyabiashara, na maana unafanya biashara zako, labda una hoteli, labda wewe biashara zako haziendi, mambo yako, na kushauri utumie mti huu, na kama unataka kuwaita wateja au watu kuwafanya wakupapatikie, basi tumia mti huu niliowafundisha. Kwenye mapenzi unatumika, kwenye biashara unatumika, kwenye kazi unatumika na kadhalika. Mpapatiko ni jibu lako kwa ukiwa umeutengeneza kiutaalamu na ukauandaa vizuri kwa ajili ya masuala yako, utakubali na utaona dokta anatoa vitu vizuri na vitu vyenye faida kwa jamii. Pia nimewapa hilo, nawaletea mti mwingine hapa ambao naongezea hapo ili na wewe ujifunze. Kuna mti mmoja unaitwa kivumbashi. Kivumbashi wengi mnakifahamu kwa sababu kinatoa harufu kali, kinafukuza umbu, ni kadawa kadogo lakini kana mambo mazito mno. Basi nitagusia gusia tu, nitapita juu yake, lakini siku nyingine nitawapa somo zaidi. Sasa kuogea kwa wale wenye mikosi, mambo yenu hayaendi, yenu mabaya, katafute kivumbashi, usafishie mwili wako. Unaweza ukachoma ofisini kwako, au kama wewe ni mtaalamu kama mimi ukachoma kilingeni au nyumbani kwako kwa ajili ya kufukuza na kudhibiti majini wabaya na kadhalika. Pia unafukuza jini mabaya na kadhalika, na vitu vibaya vinaweza kukimbia na hali ikawa nzuri. Napenda kama unataka kujifunza masomo yangu kwenye ukurasa wangu na kwenye mengi, unaweza ukapiga simu zangu. Kama ulikuwa ufahamu kwamba unajua mtu unakuta kwamba kama ulikuwa ufahamu ni kwamba roho ya mtu ipo kwenye damu, ama kwenye lugha nyepesi uhai wa mtu ni damu kama ninavyoeleza. Sasa hapo kuna dawa nyingine inaitwa ambari, ambari nyeupe. Kuna ambari ambao ni original na ambari ambao ni fake. Lakini leo unazungumzia ambari.
Unaiweka kwenye kisosi, yani umeshapata ambari yako original, weka kwenye kisosi au chombo chochote chenye cheupe kisicho na doa, yani kisiwe na doa yoyote na bila doa wala alama yoyote ile. Alafu unasaga pamoja na dawa inaitwa nyota. Unachukua dawa yako inaitwa nyota, kisha chukua nyota au bati snuksi. Dawa hii ina umbo lenye kufanana na nyota, huwa haina alama yoyote ile. Ni dawa yenye matumizi mengi sana katika ulimwengu wa kiganga. Ukishaweka hii habati nuksi, unachanganya na kizibo kimoja cha mafuta ya usiku. Ni mafuta yaliyo miongoni mwa mafuta makubwa sana kabisa katika ulimwengu wa kiganga. Kama ulikuwa hujui, mafuta yanapatikana kwangu. Kama ukihitaji, tafuta kwenye namba zangu. Mafuta haya ni mafuta yenye nguvu kubwa sana na ni mafuta makubwa yenye kubeba majini na maruhani wazito. Ni mafuta yenye gharama kubwa sana, yana matumizi mengi sana. Mfano katika biashara ndogo ndogo, kama mtu anataka kutajirika kwa kupitia biashara ndogo ndogo, hususani kuuza vitu vya kama vyakula kama vile vitumbua, mandazi, mamalishe, kuuza vitu vya watoto wa shule na kadhalika, basi ni lazima atumie mafuta haya na atamletea mafanikio mazuri. Ni mafuta yenye nguvu sana za ajabu, yana matumizi mengi sana. Pia dawa inaitwa ambari, kama unavyoangalia iwe original. Hii ambari nyeupe ina uhusiano mkubwa sana na jini wa ambari ajulikanaye kama nguva au samaki mtu, pamoja na madini yanayopatikana baharini ambao ni rubi. Ambari ina matumizi mengi sana katika ulimwengu wa kiganga. Ni tiba za asili. Kwa masuala ya uganga, ambari nyeupe huchanganywa na dawa mbalimbali na kutumika kumchanja mtu kwa ajili ya kumpa kinga ya mwili dhidi ya wachawi na majini mabaya, na pamoja na kufukuza majini mabaya. Sifa kubwa, ambari huvuta maruani wazuri na majini wote wa heri, huvuta maruani wakali wa baharini wenye nguvu sana. Popote pale ambari inapokuwepo, basi na maruani huwa hawa huwepo pia. Sifa kuu ya hawa maruani wa baharini huwa hawakai pamoja na uchawi wa aina yoyote ile, wala majini au mashetani wabaya wa aina yoyote ile. Hivyo basi mtu anapochanjiwa ambari iliyotayarishwa kwa kufuata utaratibu zake pamoja na vizimba vyake hupata ulinzi mkubwa sana wa mwili, wala kuna jini, pepo, shetani au mchawi wa aina yoyote ile anaweza kumdhuru kwa kutumia uchawi wa aina yoyote ile. Lazima mtu achanjiwe. Sababu kubwa ya kuchanjiwa maluani wa kwenye ambari na roho ya mtu husika. Hiyo ni ambari kama ulivyosikiliza mpenzi mtazamaji. Kwa namba zangu za simu piga namba 0745382890, 0745382890. Unaweza ukanipata WhatsApp kwa namba hizo hizo, ukaandika +255 45 38 28 90. Hizo ndio namba zangu, au Facebook andika DR. SHARiFU SHARiFU, na pale utapata huduma zangu na mambo mengi. Kama una tatizo lolote linakusumbua, unahitaji vitu kama hivyo nilivyotaja, basi connect namba zangu, piga au mpe ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako, na atapata msaada zaidi. Wala rafiki, wassalamu alaikum.